Kuna ugonjwa unaumwa, unaambiwa unapewa kidonge hiki ukitafune. Unapofika nyumbani kwako unakuta mwenza wako na yeye ana ugonjwa kama ule, kile kidonge hata kama unampenda vipi usikigawe nusu kumpa. Ule wewe upone ukamtafutie kingine. Naipongeza serikali kwa kutambua blueprint na kusema mtaitekeleza, lakini blueprint ndiyo iandaa mimi na masharti yake. Lazima uitengeneze, uitumie kwa ujumla, uisimamie kwa ujumla, uitekeleze kwa ujumla, sio vipande vipande. Kupunguza tozo za TBS na TFDA, mvuvi aliyeko kisiwa cha Kerebe na Gozi haimsaidii lolote. Kama wale maafisa uvuvi wanavunja mitumbwi ya wakulima wangu na wavuvi wangu, hata ungepunguza TFDA na tozo zote haimsaidii. Ndiyo maana wakati namjibu Mheshimiwa Anatropia na mshawishi apitishe bajeti ya Wizara ya Biashara, nilizungumza neno kuokoka. Wazungu wanaita change of mindset. Tunapaswa tubadilike kwa ujumla wote. Na ukiangalia ile matrix iliyoandikwa na wale wazungu waliokuwa wanatutathmini, na mimi nikawaambia hamwezi kunitathmini, nitajitathmini mwenyewe. Ile blueprint tulijitathmini wenyewe. Utekelezaji wa blueprint unapaswa utekelezwe kwa ujumla wake na usimamiwe na Mheshimiwa Rais. India blueprint alisimamia Modi, Mheshimiwa Kagame ndiye amesimamia Rwanda. Mimi kwa kweli katika hili mnisamee, Mheshimiwa Magufuli asimamie blueprint. Watu wameshakuwa na imani na yeye, wavuvi wanakwenda, wa madini wanakwenda, wafagiaji wanakwenda, madereva watakwenda. Tumpe blueprint Mheshimiwa Rais aisimamie, atushike tunywe kikombe hiki. Katekista huwezi kumfundisha injili paroko. Katekista huwezi kumfundisha injili paroko. Paroko huwezi kumfundisha askofu. Askofu huwezi kumwambia Baba Mtakatifu aliyeko Roma. Wewe unapokea kutoka juu. Tunasubiri uokovu kutoka juu. Mheshimiwa Spika, nikueleze, tunaweza kubadilisha trade. Trade haifanyi vizuri Tanzania ni kwa sababu ya blueprint. Rwanda, nchi ya Rwanda, na wanisamehe ndugu zangu, nitawatolea mfano. Wanauza DRC Congo bidhaa yenye dola 455 milioni. Nenda kwenye export ya Tanzania imeshuka. Kwa nini imeshuka? Lakini nani huyu anauza? Ni kampuni zilizokuwa Tanzania zimekwenda Rwanda ndo zinauza DRC.